Wanahistoria katika kaunti hiyo wamependekeza utafiti zaidi kufanywa kuhusiana na mti uliotajwa kutumika kama mahakama ya ukoloni. Mti huu ukitajwa kuwa sehemu ya kutoa hukumu dhidi ya Wakenya waliotatiza utawala wa mabeberu. Kama anavyotuarifu Bonface Barasa kutoka kaunti ya Samburu, mti huo unaweza kutumika kama tiba au suluhu kwa kiangazi kinachokumba eneo hilo kutokana na uwezo wake wa kudumu zaidi ya miongo 10.
Ni bustani ya Green Park mjini Maralal, kaunti hii ya Samburu. Bustani hii ina aina mbalimbali ya miti, ila usichokijua ni mti huu unaohifadhi historia ya utawala wa mabeberu wa zama za ukoloni.
Chome ikakuwa makaa.
Mti huu unaonekana kula chumvi, upana wake ukiwahitaji majabali 10 hivi kushikana mikono ili kuuzingira katika kubaini upana wake. Ila swala ibuka ni je, mti huu unaitwaje?
Huu mti sisi tunaita songoroi kwa Kisamburu. Ni mti ambayo inaweza kaa miaka 100 na kwa historia kama tunaweza kuifuatilia, my dad pia alikatiwa kesi hapa. My dad was one of the fighters walipelekwa Kapenguria.
Christopher Lemaletian, mmoja wa wanahistoria na balozi wa tamaduni kaunti hii, anapasua mbarika kuhusu umuhimu wa mti huu.
Hii miti ilikuwa ni colonial court ambayo ilikuwa inatumika during colonial time. Ni hapa ndio wazee wetu walikuwa wakikatiwa kesi wanapelekwa Kapenguria, kwa sababu kuna Wasamburu freedom fighters walipelekwa Kapenguria. Kuna wale walifungwa Rumuruti, na hiyo wakati ilikuwa about 1939 to 1956.
Kwa kawaida utawapata wanarika, hasa kizazi cha sasa, wakijiliwaza na kubarizi chini ya mti huo kutokana na makali ya jua kali linalotosa utosini. Je, walikuwa na ufahamu wa hilo?
Mimi kuna sasa miaka 40 na sasa nimesikia story ya hii miti, kumbe ni zamani. Hii ni miti ya ni koti ya Wasamburu. Nimeshangaa leo nimekuja kusikia hii ni history ya hii miti. Hii miti sinasema ni koti ya zamani ya Wasamburu.
Hata mimi nilikuwa najua nakuja tu nalala hapa hivi nakaa hapa hivi, lakini sijui hii miti ilikuwa ya nini. Sasa saa hii ndio nimejua hii miti ilikuwa kuna babu wanafanyia koti ndio wapeleke Kapenguria. Sasa naomba county kama wanaandika hata sideboard fulani hapa ama ofisi fulani, ndio kila mtu aheshimu.
Baadhi ya wanahistoria wametaka utafiti kufanikishwa, kwani huenda mti huo ukawa na uwezo wa kutumika kama tiba.
Waweze kufanya research kuhusu huu mti, kwa sababu apart from kukua koti, inaweza kuwa pengine pia inafanya kazi inaweza kuwa inafanya kazi ya medicine, inaweza kuwa inaponyesha watu na sisi hatujui.
Yote 9 na 10.
Kama hii miti imekaa hapa miaka hii yote na hichakufa ama hicha dry up, inaonyesha kwamba ni miti ambayo iko na nguvu zake fulani ambazo tunaomba researchers wache wafanye hiyo research, inaweza saidia wenyeji wa hapa kumaliza kiangazi kwa njia moja ama ingine.
Kwa kizazi cha sasa mti huu unasalia kuwa tu mti wa kawaida, baadhi wakifika na hata kuweza kujibarizi chini yake kutokana na makali ya jua. Japo kwa wanahistoria, mti huu ulitumika kama mahakama ya kutoa hukumu kwa Wakenya ambao walitatiza utawala wa mabeberu kipindi cha ukoloni. Bonface Barasa, Runinga Citizen, kaunti ya Samburu.